Takribani 16 ambao wamepigwa na kujeruhiwa. Sasa huyu ndugu amevunjwa mguu, anaitwa Stanislaus. Yeye ametoka Bukoba, amesafiri kutoka Bukoba kwa ajili ya kufuatilia hii kesi. Kwa aliwahi hapa asubuhi ili aingie humu ndani, akazuiliwa hapa nje. Alipo insist kwamba ninahitaji niingie ndani, basi katika ile purukushani hichi ndicho kilichotokea. Amepigwa marungu huku, amevunjwa hapa, amevunjwa. Na la kusikitisha zaidi, baada ya kupigwa hichi kipigo jana usiku, amelala mahabusu. Amelala mahabusu na leo mchana ndio ameweza kutolewa, na sasa hivi ndio tunafanya utaratibu tuweze kumpeleka hospitali aweze kufanyiwa check up, maana amevunjwa, alipigwa. Ukitoa pa bandage ni mfupa umepasuka, umevunjwa, yani rungu limepigwa, mfupa umepasuka, umevunjika. Na wengine 16 ambao wamepigwa, wengine wamepigwa mbavu, kuna wawili walipigwa rungu la mkono wa kulia, wadada wawili wamevunjwa mbavu upande huu, kuna mwingine amepigwa mgongoni, kuna mwingine alipigwa kichwani. Kwa hivyo kila takriban 16 ambao wamefanyiwa matendo ya namna hii. Huyu bwana pia na huyu hapa, huyu ni mmoja kati ambao wamepigwa, amevunjwa mkono. Amevunjwa mkono. Sasa mambo haya ni mambo yasiyofaa kabisa. Watu wanakuja hapa, wanakuja tu kufuatilia kesi. Hatuji hapa kwa sababu huu ni uwanja wa mapambano. Hakuna mtu anakuja huko mwanachama kwamba eti ninaenda mahakamani kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Hakuna mwenda wazimu anayekuja hivyo. Watu wanakuja hapa ili wafuatilie kesi.